Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndiyo, ni wakati mwingine ambao Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo amependezwa tukutane mahali hapa katika huu ushirika wa Africa Repent ambao uko Mombasa katika soko la Kongowea. Mungu amependezwa tupate kukutana hapa ili tupate kusikia neno lake lile ambalo ameliweka katika moyo wangu, nipate kulishiriki kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye amemweka ndani yangu. Na ni vyema tufungue kwa maombi. Pokea sifa Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye mwaminifu. Baba, anasema asante kwa ajili ya fursa hii, kwa ajili ya nafasi hii Bwana ambayo umependezwa tupate kukutana hapa, tupate kujifundisha, upate kutufunua macho, upate kutuonyesha njia zako Bwana. Naomba Bwana wale ambao Kristo hajaumbika katika moyo wao Bwana, ndio kawasaidie, ndio kawatie nguvu katika hii safari ya kutafuta uso wa Bwana, ndio kawafunulie mwanao ambaye ni Yesu Kristo Bwana. Maana Kristo alidhihirishwa kwa ajili ya kuangamiza dhambi, kwa ajili ya kuangamiza kazi za ibilisi Bwana. Ee Mungu mtakatifu, enda ukajionyeshe Bwana, enda ukajitukuze Bwana. Tafadhali Bwana, enda ukatutie nguvu Bwana, hata wale ambao tuko ndani ya Kristo Bwana, tunaomba uwe pamoja nasi kila siku Bwana, kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye umemweka ndani ya kila mmoja ambaye ameamini kazi ya msalaba akatakaswa na akatengwa na dhambi Bwana. Yesu Kristo uliye mwombezi wetu, uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, tunaomba uzidi kutuombea, zidi kutufanyia upatanisho kwa mwili wako, zidi kutuosha kwa kutunyunyizia damu yako kila siku Bwana. He Mungu Bwana, tunaomba ukasikie Bwana. Tafadhali Bwana, ndio ukaonekane kwa Lydia, ndio ukaonekane kwa Moses, kaonekane kwa Petro, kaonekane kwa Wekesa, ndio kaonekane kwa Wilfrida na wapendwa wote waliombea Tanzania Bwana. Hata kwa wale ambao bado wako Mombasa na yeyote yule ambaye ataenda kusikia sauti hata katika mtandao. Mungu tunaomba Bwana kwa mwili wa Kristo na kwa damu ya Kristo Bwana, ndio ukafanye upatanisho, ndio ukatakasa, ndio ukaoshe dhambi, ndio ukapeane imani. Tafadhali Bwana, ndio ukajitukuze Bwana. Yesu Kristo ulisulubiwa ili upatie ulimwengu uzima wa milele Bwana. Mungu unasema pia ufurahishwe na kifo cha mtu yote anayekufa katika dhambi Bwana. Tafadhali Bwana, ndio ukaokoe ulimwengu Bwana. Ndio ukaponye taifa la Kenya Bwana. Ndio ukaponye Afrika Bwana, ndio ukaponye ulimwengu Bwana. Maana ulisema ukiinuliwa Bwana utawavuta wote wenye mwili waje kwako Bwana. Tafadhali Bwana, ndio ukajitukuze Bwana kwa nafsi Bwana. Unasema nafsi zote ni mali yako Bwana. Tafadhali okoa nafsi Bwana. Takasa nafsi Bwana. Kwa jina lililo kuu na safi la Kristo aliye mwombezi, aliyeketi mkono wako wa kuume, Mungu Baba, tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Tutaangalia kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 25.
Warumi 3.
Ya mstari wake wa 25. Mada ya ujumbe wa leo ni upatanisho kwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Upatanisho kwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 25.
Warumi 3:25. Yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, alifanya hivi ili kuonyesha haki yake, kwa sababu kwa kustahimili wake aliachilia zile dhambi zilizotangulia kufanywa.
Ya hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia uwe makini sana kama Kristo hajaumbika katika moyo wako. Kama hujakombolewa kutoka minyororo ya utumwa wa dhambi, tafadhali na kusina na kuomba uwe makini sana. Omba Mungu afungue moyo wako ili neno lipate kupenya na lipate kufanyika imani katika moyo wako. Kwako Winifrida, kwako Lydia, kwako Moses, kwako Petro, Wekesa na hata Elvis na Franklin, kila mmoja ambaye Kristo hayuko ndani hajafanyika Bwana na mkombozi katika maisha yako, tafadhali kuwa makini sana. Hata wale ambao tuko ndani ya Kristo pia, kila andiko linafaa kwa mafundisho na kwa marekebisho.
Kwa hivyo tuwe makini sana. Maandiko yanasema Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Hivyo ndio maandiko yananiambia na yanakuambia. Na unafaa uamini kile ambacho Mungu anazungumza, kile ambacho Mungu anakizungumza kupitia neno lake. Uamini hicho, sio kile ambacho unafikiria, sio kile ambacho unajaribu kukiwaza mwenyewe. Hapana, ni kile ambacho Mungu ananena kupitia neno lake, kupitia mtumishi ambaye amemweka mbele yako, ama kupitia neno lake ambayo ni maandiko matakatifu. Maandiko yanasema Yesu alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi. Ya ulikuwa mtumwa katika dhambi. Kutoka katika viuno vya Adamu ulizaliwa ukiwa muasi, ukiwa mwenye dhambi. Na ili Mungu akurudishe kwake akamtoa Yesu Kristo afe msalabani. Ili akifa msalabani kwa njia ya mwili wake na kwa damu yake atufanyie upatanisho. Mwili wa Kristo ulitumika kwa ajili ya upatanisho na damu yake ikatumika kwa ajili ya kutusafisha, kwa ajili ya kutuosha, ili tufike kwa Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama yoyote. Hakuna mpatanishi mwingine kati ya wanadamu na Mungu. Mpatanishi ni mwanadamu Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetolewa kama sadaka ya hatia. Yesu ndiye aliyetolewa kama kafara, kama dhabihu. Na hili liko wazi katika maandiko. Maandiko yanasema Mungu aliziachilia zile dhambi ambazo zilikuwa zimetangulia kufanywa na watu. Aliziachilia zote. Kwa hivyo kama dhambi ziliachiliwa, dhambi zilisamehewa pale msalabani, sioni sababu yako kutokuamini, sioni sababu yako kutokuwa na imani kwa kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya na akaikamilisha pale msalabani. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo kama imani huja kwa kusikia na unasikia neno la Mungu, Mungu anakuambia alimtoa Yesu Kristo hawe kama sadaka ya hatia, hawe kama dhabihu ya upatanisho. Nafaa niamini hicho. Unafaa uamini hicho. Sio uanze kutafakari mambo ambayo yako nje ya Biblia. Tafakari kile ambacho Mungu anakuzungumzia. Tafakari kile ambacho Mungu anakuzungumzia. Tuangalie waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 5 mstari wa 18 hadi 20. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 20.
Wakorintho wa pili 5:18 hadi 20.
20.
Haya yote yanatokana na Mungu ambaye ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo na kutupa sisi huduma ya upatanisho, kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, akiwa hawahesabii watu dhambi zao, naye ametukabidhi sisi ujumbe wa upatanisho. Kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anawasihi kupitia kwa vinywa vyenu. Na nasi twamuomba sana, nasi twawaomba sana nyinyi kwa niaba ya Kristo, mpatanishwe na Mungu.
Ya, hivyo ndo Paulo anatuambia. Hivyo ndo Paulo anatuambia kupitia Roho wa Kristo. Roho wa Kristo ndiye anazungumza ndani ya Paulo. Na kila mtumishi ambaye ananena neno la Mungu ni Kristo anazungumza kupitia huyo mtumishi kwa Roho wa Kristo ambaye ako ndani ya huyo mtumishi. Kwa hivyo wakati unasikia hili neno usilichukulia kama mwanadamu ananena, chukua kama Kristo ndiye anakuzungumzia. Ukiangalia mstari wa 18, maandiko yanasema haya yote yanatokana na Mungu ambaye ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Yesu Kristo na kutupata sisi huduma ya upatanisho. Sisi ndio huduma ya upatanisho sisi. Sisi wenyewe ndio huduma ya upatanisho. Mungu anasema ametupatanisha sisi na yeye, sisi na nafsi yake kupitia mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Na anastahili niamini hilo na uamini hilo. Hakuna lingine la ziada. Mungu anasema alinipatanisha mimi na nafsi yake kupitia mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Nafaa niamini hilo. Maana pasipo Kristo singeweza kufika kwa Mungu. Na hivyo ndo maandiko yanasema. Hivyo ndo ukisoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hivyo kama Yesu Kristo ndiye njia, inamaanisha Yesu ndiye bridge. Yesu ndiye bridge ya kila mwanadamu kufika kwa Mungu. Yesu ndiye bridge ambao Lydia anastahili atembelee kwa hiyo bridge ili afike kwa Mungu. Pasipo hii bridge ambayo ni Yesu Kristo, hakuna upatanisho, hakuna msamaha wa dhambi, na hauwezi ukawapo kabisa. Kwa nini? Yesu ndiye alichinjwa, Yesu ndiye alitobolewa kwa misumari, Yesu ndiye alivishwa taji la miiba, damu ikamwagika ili dhambi zangu na zako zisamehewe. Kama vile maandiko yanavyosema, hakuna msamaha wa dhambi pasipo kumwagika damu. Na Yesu alitolewa na dhambi zako na zangu zikawekwa kwa mwili wa Yesu Kristo na zikahukumiwa, na Mungu akaona haitoshi, haijatosha, akasulubiwa. Yesu akasulubiwa, akafa, ili kwa huo mwili wake na kwa hiyo damu tupate upatanisho na ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hauna sababu ya kutokuamini Lydia, hauna sababu ya kutokuamini rafiki yangu Moses, hauna sababu ya kutokuamini Winifrida, na kila mmoja ambaye hako katika toba, hauna sababu ya kutokuamini. Kutokuamini itakuwa ni upuuzaji wako. Kwa nini? Yesu alidhihirishwa aangamize kazi za Ibilisi, na kila mmoja anafahamu hilo, na alistahili liendelee kuwa katika mawazo ama fikira zako, linafaa lifanyike imani katika moyo wako. Maandiko yasijae tu kwa vichwa zetu, maandiko yasijae katika vichwa zetu, maandiko yafanyike imani katika moyo, maana bila hivyo itakuwa ni bure. Utakuja mkutano, utakuja mwingine, utasikiza, lakini itakuwa haikusaidii kama haitaathiri moyo wako na uvunjike na ubondeke na uamini kile ambacho Mungu amekiweka mbele yako ambao ni Yesu Kristo, itakuwa ni bure. Usiendelee kutazama toba yako, usiendelee kutazama matendo yako. Inua macho msalabani, mwangalie mpatanishi, mwangalie mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Ya mpatanishi ni Yesu Kristo. Tukiangalia mstari wa 19, Paulo anazidi kunena, anasema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha, kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe, akiwa hawahesabii watu dhambi zao, naye ametukabidhi sisi ujumbe huu wa upatanisho. Hivyo ndo Yesu Kristo ananiambia na anakuambia. Yesu ananiambia Mungu kama Baba alikuwa ndani ya Yesu kama mwana akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Mungu alikuwa ndani ya Kristo wakati alikuwa anapatanisha mwenye dhambi na yeye. Ulimwengu ni Lydia, ulimwengu ni Morris, ulimwengu ni Griffin, ni Moses, ni Fred. Sisi ndio ulimwengu. Yeah, ukiona Biblia inazungumzia ulimwengu hapa, ulimwengu ni wewe, wewe ndiye mwenye dhambi ambaye Yesu Kristo alikuja kwa ajili yake. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki, alikuja kwa ajili ya wazinzi na waasherati, wezi, walevi, ili watubu, wageuke, awafanyie upatanisho kwa Mungu. Yeah. Tusiendelee kutazama penye ninalewa pombe. Hapana, inua macho, tazama Yesu Kristo msalabani. Usitazame matendo yako. Matendo hayatatuhesabia haki. Hatutahesabiwa haki kwa sheria na matendo. Inaweka wazi Wagalatia 2:16. Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Kwa hivyo usipumbazwe na matendo, usipumbazwe na toba yako. Inua macho msalabani, mtazame mpatanishi.
Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, Lydia, ndiye mpatanishi, ndiye suluhisho la dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ifanyike imani katika moyo wako. Ifanyike imani. Mungu anaweka kila kitu wazi. Anasema alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Kwa hivyo kama Mungu, kama Baba alikuwa ndani ya Kristo, ni nini kitanizuia kufikia imani? Kama Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya Kristo akinipatanisha mimi kama mwenye dhambi na nafsi yake mwenyewe. Yaani jaribu kuona huu upendo Mungu anatuonyesha. Yaani mimi kama mwenye dhambi na Mungu ambaye ni mtakatifu, Mungu anaingia ndani ya Kristo ili anipatanishe na yeye. Huu ni upendo ambao ni mkubwa zaidi, upendo ambao ni mkuu zaidi. Na kama sitaona huu upendo, nitaendelea basi kukaa katika upuuzaji. Nafaa nione huu upendo. Nione huu upendo wa Mungu. Yeah. Inafaa ifanyike imani. Usifanye kuelewa. Usielewe tu kwa akili tu, ifanyike imani katika moyo. Ifanyike imani katika moyo. Unafaa uone ukuu wa Kristo na uone upendo wa Mungu. Ukuu wa Kristo na upendo wa Mungu. Haya mawili ukiyatadhamini na uyaweke, uyatafakari vizuri, naamini Mungu atafanya kazi kubwa katika moyo wako. Yesu alikuja kwa ajili ya watu wale waovu kabisa, ili hawafanyie upatanisho, wapatanishe na Mungu. Yesu hajakuja kwa ajili ya watu ambao ni wasafi, watu ambao wanaona wakiwa na dhambi kidogo. Alikuja kwa wale waovu kabisa kama Paulo. Paulo anakiri, anasema yeye ndiye muovu zaidi ambaye Kristo alikuja kwa ajili yake. Mstari wa 20, tuko bado kwa waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 5 mstari wa 20. Anasema kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anawasihi kupitia kwa vinywa vyetu, nasi twawaomba sana ninyi kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeah. Hivyo ndo mpendo anafanya kila siku, ndo kila siku ninafanya. Sisi ni ambassadors wa Yesu Kristo. Sisi ni mabalozi ambao Yesu amewaweka ili kupitia sisi ujumbe wa upatanisho ukufikie Lydia, ukufikie Moses, ufike Mbeya Tanzania na uokoe nafsi. Kwa hivyo kama utanidharau, unadharau Kristo. Kama unadharau mpendo au mdharau yeye, unadharau Kristo ambaye anaishi ndani yetu. Kwa hivyo unastahili upokee huu ujumbe wa upatanisho kwa kutetemeka, kwa kutambua asili yako. Na ukiitambua, ambia Mungu, nisaidie, nipe nguvu, nitoke katika huu utumwa wa dhambi, niamini mpatanishi, niamini Yesu Kristo. Kwa hivyo jaribu uwe makini, na si ujaribu, kuwa makini. Kuwa makini. Tuangalie Warumi 5 mstari wake ni wa 10 hadi 11.
Warumi 5:11.
10 hadi 11.
Warumi 5:10 hadi 11. Kwa kuwa kama tulipokuwa adui wa Mungu, tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanaye, si zaidi sana tukisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. Lakini zaidi ya hayo pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumepata upatanisho.
Amen. Hivyo ndo Mungu anakuambia Winifrida, anakuambia Lydia na Moses, hauna sababu ya kuendelea kutokuamini. Kila kitu Mungu amekifunua vizuri katika maandiko.
Mstari wa 10 nasema, kwa kuwa kama tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa naye kwa njia ya kifo cha mwanawe, si zaidi tukiisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. Ya, hivyo ndo maandiko yanasema na yananiambia na yanakuambia. Kama tulipokuwa adui wa Mungu tulipatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, itakuwaje? Ya, si zaidi kupatanishwa, si zaidi tukiisha kupatanishwa tutaokolewa kwa uzima wake. Kwa kifo cha Yesu Kristo mimi na wewe tunapata uzima. Hivyo hilo ndio jambo nastahili ulitambue tu. Kwa kifo cha Kristo pale msalabani unapokea uzima, na mimi napokea uzima wa milele. Kwa nini? Wakati tulikuwa wenye dhambi, Yesu mwenyewe ndiye alishuka ili asulubiwe na anipatanishe na Mungu. Mstari wa 11 nasema, lakini zaidi ya hayo pia tunafurahia katika Mungu kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumepata upatanisho. Hakuna upatanisho kwa mwingine. Hakuna upatanisho kwa Maria kama makanisa ya Katoliki yanavyoamini na yanavyoomba. Maandiko yanasema mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo bado ndiye mwombezi wa wanadamu. Kupitia kwake Yesu Kristo tumepata upatanisho. Unafaa utambue hili na liadhiri moyo wako na lifanyike imani. Hakuna upatanisho kwa mtu mwingine. Kwa kifo cha Yesu Kristo ni uzima kwako. Kifo cha Kristo ni uzima kwa ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Tuangalie Waebrania 2 mstari wa 17.
Waebrania 2 mstari wa 17. Kwa sababu hii ilibidi afanane na ndugu zake kwa kila hali, ili apate kuwa kuhani mkuu mwenye huruma na mwaminifu katika kumtumikia Mungu, ili pia apate kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu.
Haleluya. Ya, hivyo ndo maandiko yanatuambia. Unafaa uone ni jinsi gani ambavyo Yesu Kristo alitupenda. Hapa jambo la kwanza ni utazame tu upendo ambao Kristo anaudhihirisha kwako na anaudhihirisha kwangu. Anatoka katika kifua cha Mungu Baba kule mbinguni, haja duniani avae mwili kama wako na wangu. Kusudi ni moja tu, achukue dhambi zako na afe nazo msalabani ili upate uzima. Ili upate uzima. Huu ni upendo mkubwa sana ambao unafaa tu utafakari na ukupee imani tu. Yesu ilibidi afanane na ndugu zake. Ndugu za Yesu Kristo ni mimi na wewe. Mimi na wewe ndio ndugu zake Kristo. Yeah. Mimi na wewe ndio ndugu za Yesu Kristo. Na ndio maana alivaa mwili kama wako na wangu. Kusudi ni moja tu, hatutoe katika utumwa wa dhambi. Hafe msalabani kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Hili linafaa lifanyike imani katika moyo wako. Linafaa lifanyike imani katika moyo wako. Kwa sababu hii ilibidi afanane na ndugu zake kwa kila hali. Hiyo ni kweli. Yesu alikuwa na mwili aswa kama wangu, aswa kama wako. Macho alikuwa nayo, alikuwa na masikio, alikuwa na mapua, alikuwa na mikono ambayo ina vidole. Haya yote ameacha nafasi yake mbinguni, ameshuka. Unafaa tu uone Yesu akishuka tu kutoka mbinguni kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya nafsi yako. Ichukulieni kwa ajili ya nafsi yako, hata usiweke kwa ajili ya ulimwengu. Heka Yesu alitoka mbinguni kwa ajili ya nafsi yangu, ili anitoe katika utumwa wa dhambi. Alafu uko hapo unaendelea kucheza cheza na dhambi tu. Uko hapo unaendelea kufurahia katika maisha ya uzinzi, uasherati, ulevi, maisha ya Yaani kujifurahisha na miziki ya kiulimwengu na mambo mengine machafu. Tafadhali inua macho msalabani utazame Kristo. Tazama Kristo, yeye ndiye kuhani mkuu wa milele na milele. Ili apate kuwa kuhani mkuu mwenye huruma na mwaminifu katika kumtumikia Mungu, ili pia apate kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu. Hiyo ni jambo ambalo lilifanya haswa Kristo aje ulimwenguni. Jambo gani hilo? Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Maana sadaka zilikuwa zinatolewa, dhabihu zilikuwa zinatolewa. Haruni anafanyia watu upatanisho, lakini zile hazikupatanisha, hazikutakasa wanadamu na kuwaosha mioyo yao kikamilifu kama vile Mungu alivyotaka. Ndio maana Yesu akashuka haja akufanyie utakaso, akufanyie upatanisho wa mara moja na ya milele. Kama huwezi ukaamini hili mpendwa, utakuwa uko na matatizo. Utakuwa uko na matatizo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2.
Ndiyo.
Yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote.
Amen. Hivyo ndo maandiko yananiambia na yanakuambia. Yeye hayazungumzii mtu mwingine, anazungumzia Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti ambaye alisulubiwa. Na kila mtu ambaye, hata wale ambao hawamwamini, hata wale ambao wako katika dini za uongo wanajua vizuri Yesu alisulubiwa. Wanafahamu hilo, ingawa halijafanyika imani katika mioyo yao. Na hata wewe uko katika hiyo situation, unajua vizuri Yesu kweli alisulubiwa, lakini halijafanyika imani katika moyo wako. Unafaa utoke katika huo ukasumba sasa na uamini katika moyo wako kwamba kweli Yesu alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zangu, kama maandiko yasemavyo. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 2, maandiko yanaweka wazi. Yanaweka wazi. Yesu Kristo ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya dhambi zangu. Basi kama Yesu Kristo halikuja na akafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zangu, ni nini basi kinanizuia mimi kuwa mmoja kati ya familia ya Kristo? Ni nini? Nini kinanizuia mimi kuwa rafiki wa Kristo? Inamaanisha ni upuuzaji. Ni upuuzaji. Tusiendelee kuwa wapuuzaji, wapendwa. Unafaa uamini. Unastahili uamini. Yeah, maandiko yanaweka wazi. Yeye ndiye dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, wala si kwa ajili ya dhambi zetu tu, bali pia kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Wote, ulimwengu wote. Yesu alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu na za ulimwengu wote. Kwa hivyo mtu yeyote kufa ndani ya dhambi itakuwa ni mapenzi yake. Na ndio maana hakuna penye Mungu atakuja kucompromise na mwanadamu yeyote ambaye atasimama mbele ya kiti cha hukumu na aanze kutoa sababu za kujitetea mbele za Mungu. Hakuna venye Mungu atacompromise na yeye. Kwa nini? Yesu Kristo alitolewa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi za watu na ulimwengu wote. Ni nini kingine ulihitaji? Ni nini kingine ulitaka? Hakuna. Jibu ni moja, hakuna. Kwa hivyo mwanadamu yote kuingia jehanamu itakuwa ni mapenzi yake. Mwanadamu yeyote kuingia jehanamu, kuchomeka jehanamu milele na milele, kuteswa na fuza milele na milele jehanamu, itakuwa ni mapenzi yake. Mungu alitoa dhabihu ya upatanisho ambaye ni Yesu Kristo. Ni mwanadamu achague kuamini Yesu Kristo ama uweke imani kwa Muhammad na uende naye jehanamu, ama uweke imani kwa Buddha na uende naye jehanamu.
Uweke imani kwa ng'ombe zenye Wahindi wanaamini na uende jehanamu. Njia peke yake ya kuingia mbinguni ni kupitia Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni. Hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni. Muhammad hakusulubiwa, Buddha hakusulubiwa. Sanamu zenye Wahindi wanaamini hazikusulubiwa. Yesu wa Nazareti ndiye aliyesulubiwa. Na sote tunajua hilo. Tusonge mbele. Hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10.
Wa kwanza wa Yohana 4:10. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:10. Hili ndilo pendo, si kwamba tulimpenda Mungu, bali yeye alitupenda akamtuma mwanawe ili yeye awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndiyo. Hivyo ndo maandiko yanakuambia na yananiambia hili ndilo pendo. Ya, huu ndio upendo. Upendo mgani? Mungu kumtoa Yesu Kristo kama mtoto wake wa kipekee haje katika ulimwengu ambao umejaa giza, ulimwengu ambao umejaa dhambi, aje hawe kama nuru, achukue dhambi za wanadamu wote na afe nazo msalabani, awafanyie upatanisho. Huo ndio upendo. Na kama hutaona huu upendo, inamaanisha ndani yako una unafiki. Inamaanisha ndani yako bado uko na unafiki na kiburi na upuuzaji. Kama hautathamini huu upendo, inamaanisha utakuwa una kasoro. Utakuwa una kasoro. Kwa nini? Shetani mwenyewe anaamini kweli vizuri zaidi Yesu alikuja na alifanya upatanisho kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Itakuwa vipi wewe ukose kuamini? Itakuwa vipi shetani ambaye anaamini Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu, wewe anakudanganya usiamini? Na hiyo ndo kazi ya shetani. Shetani hana kazi nyingine duniani. Kazi ya shetani ni azidi kudanganya wanadamu, waendelee kukaa katika upuuzaji, waendelee kukaa katika dhambi. Wakati shetani mwenyewe anatambua wazi muda wake ni mchache. Shetani anatambua wazi muda wake ni mchache. Ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 12. Shetani anajua vizuri muda wake ni mchache sana. Na ndio maana anautumia vizuri, anautumia vyema kudanganya wanadamu waendelee kukaa katika upuuzaji, wafe katika dhambi, waingie pamoja na yeye jehanamu. Kwa nini? Shetani anajua vizuri hawezi akapata toba. Anajua hilo vizuri. Wewe Mungu amekupa nafasi. Mungu amekupea nafasi, unaweza ukapata toba, ukatubu, ukageuka kutoka njia zako mbaya na ukaweka imani kwa Kristo. Yesu akakufanyia upatanisho kwa mwili na kwa damu yake iliyomwagika akakusafisha, akakuosha uovu wote na ukahesabiwa haki kwa tendo la haki la Kristo. Tuwe makini sana na haya mafundisho. Haya yanafanya mafundisho ya kukupa imani. Yanafanya mafundisho ya kukupea imani. Mafundisho ya kukutoa katika minyororo ya utumwa wa dhambi. Ni upendo Mungu kumtoa Kristo afe msalabani kwa ajili ya dhambi. Ni upendo mkubwa zaidi. Na usiwahi fikiria kwamba ati wewe ulimpenda Mungu. Mungu ndiye alikupenda kwanza. Hauwezi ukampenda Mungu. Mungu ndiye alikupenda. Akamtoa Yesu ili awe dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako mwenyewe binafsi. Kwa hivyo kukufa katika dhambi ni upuuzaji wa mwanadamu. Yesu ndiye dhabihu ya upatanisho. Waefeso 2:1 hadi 2. Waefeso 2
Efeso 2
mstari wake wa kwanza hadi wa pili.
nasema, kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
Ambazo mlizitenda mlipofatisha namna ya ulimwengu huu na za yule mtawala wa ufalme wa anga, yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Mtu yeyote ambaye hajaamini Kristo, mtu yeyote ambaye hajapatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, huyo ni mtu ambaye amekufa na kuoza katika dhambi. Unafaa utambue hilo. Kama wewe ni mwenye dhambi hujaamini kazi ya msalaba, wewe umekufa mbele za Mungu. Umekufa mbele za Mungu. Utafanyika hai kwa kuamini kazi ya msalaba ya Kristo. Kwa mauti ya Kristo kwako ndo inafaa iwe uzima. Mauti ya Kristo kwako ni uzima. Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Mfalme wa anga ni Yesu, ni Shetani Ibilisi. Ndiye mfalme wa anga ambaye anadanganya wale watu ambao hawajaamini Yesu Kristo. Na Yesu alikuja ili atutoe katika mikono ya huyu mfalme wa anga. Alikuja atutoe katika minyororo ya utumwa wa dhambi, katika mikono ya Shetani. Lakini jambo la kushangaza ni kama watu wengi wanafurahia kushikiliwa katika utumwa, katika himaya ya Ibilisi. Watu wengi, wanadamu wengi ni kama wanafurahia yale maisha. Maana haiwezekani ukawa unasikia neno la kweli na bado unaendelea na maisha ya dhambi. Ina maana haujafanya mapatano na Mungu kwamba ninataka Mungu unisaidie nitoke katika haya maisha. Maana kama kweli ungekuwa umefanya, ama ungekuwa una tarajio la Mungu akutoe katika maisha ya ulimwengu, maisha machafu, tangu uanze kusikia injili ya kweli ambayo haiongezwi maji, haihubiriwi kwa tamaa za mwanadamu, haihubiriwi na mtu ambaye ako na njaa ya pesa zako ama njaa ya sadaka yako, haungekuwa unakaa haya maisha. Kusikia neno la kweli na kuendelea kukaa katika dhambi ni upuuzaji na unafiki na upumbavu. Huo ndio ukweli. Haustahili huo unasikia injili ya kweli na unakaa maisha ya upuuzaji, wakati Yesu alikufa ili akupatanisha na Mungu. Hiyo ni kudhihaki dhabihu ambayo Mungu aliitoa. Kusikia injili ya kweli na bado unaendelea kuwa katika maisha ambayo hayampendezi Mungu na unasema kwa katika toba, wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki mkubwa ambao unastahili ushuke, unyenyekee. Mungu akutoe katika huu upumbavu. Utakaa katika huu upumbavu miaka mingapi? Haujui utakufa lini, sijui nitakufa lini. Tuinue macho wapendwa, tutazame Kristo. Tuacheni upuuzaji. Tuinue macho msalabani, tutazame Kristo. Msaada unatoka pale. Msaada unatoka pale. Tusiendelee kuwa watumwa wa shetani. Tusiendelee kuwa watumwa wa shetani. Kuwa mtumwa wa shetani ni kuwa unakaa maisha ambayo ni ya kupendeza ulimwengu na hayapendezi Kristo. Huyo ndiye mtumwa wa shetani. Mtumwa wa haki ni mtu ambaye ameamini kazi ya msalaba, amepatanishwa na Mungu na anakaa maisha masafi, maisha ya utakaso. Huyo ndiye mtumwa wa haki. Tafadhali, tafadhali, tusiwe watu wa kusikiza injili. Tusiwe tu watu wa kusikiza lakini hatufanyi chenye neno linatuamrisha. Wapendwa, tutakuwa wapuuzaji wakubwa ambao hawajawahi onekana tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa. Kwa nini nidhihaki Kristo ambaye alinifia msalabani? Kwa nini?
Mdhihaki ni nani? Mdhihaki kwa mwili na damu ya Kristo ni nani? Ni nani huyu ambaye anadhihaki mwili na damu ya Kristo ambazo zilimpa uzima? Ni yule mtu anakaa katika upuuzaji na anasikia neno la kweli. Huyo ndiye mdhihaki. Na maandiko yako wazi. Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi. Kila jambo ambalo unalifanya, kile unapanda utavuna. Ukipanda upuuzaji, Kristo akija, mkono wa kushoto uvune upuuzaji wako. Mkono wa kuume ni kondoo watakuwa hapa, mbuzi zote zitawekwa mkono wa kushoto. Maana leo mbuzi ndo zimejaa makanisani, kanisa zimejaa mbuzi, watu ambao wanaentertain shetani, watu ambao wanaenda makanisa waonekana wameenda, lakini hawana utakatifu. Mkono wa kuume kutakaa watu ambao walikaa maisha masafi baada ya kuokolewa. Kama hauoni ukuu wa Kristo, my friend, kama hauoni ukuu wa Kristo, inamaanisha tuwe ni mpuuzaji. Na hiyo iko wazi. Kama hauoni ukuu wa Kristo, atoke mbinguni, aache, atoke katika kifua cha Baba Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ashuke kwa ajili ya dhambi zangu na zako, alafu tunakaa maisha ya upumbavu hapa. Haistahili kabisa, haistahili. Unafaa uone ukuu wa Yesu Kristo. Kushuka hafe, achukue dhambi zako zihukumiwe katika mwili wake, hainuliwe msalabani, autoe uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tuacheni upuuzaji. Fredi, uache upuuzaji. Wapuuzaji hawataingia mbinguni. Mbingu haitaingia wanafiki ambao wanakaa maisha ya kupuuza. Tuangalie kitabu cha hapo hapo nyuma, wa Galatia 5:1.
Wagalatia 5:1. Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Kristo alitupa huru, akataka tubaki huru. Hivyo simameni imara, wala msikubali tena kulemewa na kongwa la utumwa.
Kwa nini usisimame imara? Kwa nini unakaa maisha ya kusuasua? Wakati unafahamu vizuri Yesu alisulubiwa akatupa uhuru, tukae maisha masafi, maisha ya haki. Mbona unakaa maisha ya kusuasua? Hata kama uko katika toba sawa, lakini unafaa uwe na ufahamu kwamba Kristo alisulubiwa, na huyu Kristo ndiye anatafuta uso wake. Huyu Yesu ambaye alisulubiwa ndiye anatafuta uso wake. Huyu Yesu ambaye alinifanyia upatanisho kwa mwili na damu yake akanitakasa akaniosha, ndiye anatafuta uso wake. Mbona ukae tena katika kama mtu ambaye analemewa na mizigo? Kwa nini? Mbona unakaa kama mtu ambaye analemewa na mizigo? Haufai. Haistahili iwe hivyo kwako na kwangu, kwa watakatifu na watu ambao wako katika toba. Haistahili. Yesu alituweka huru msalabani, akataka tubaki huru. Yesu hakutaka tubaki tukiwa watumwa hapa ulimwenguni. Alitaka tubaki tukiwa silaha za haki. Yesu alitaka tubaki tukiwa watumwa wa haki, sio watumwa wa dhambi. Wakolosai 1 mstari wa 15. Wakolosai, kitabu ni cha Wakolosai 1 mstari wa 15.
Wakolosai 1 mstari wake 15. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Soma tena tafadhali.
Yeye Wakolosai 1:15. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yeah. Unafaa utambue hili.
Unafaa utambue kwamba Yesu Kristo ni mfano wa Mungu ambaye haonekani. Ukimwona Kristo, hivyo ndo Yesu alimwambia Tomaso. Yesu alimwambia Tomaso, ukiniona mimi umemuona Baba. Ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mfano wa Mungu ambaye haonekani. Nafaa nitambue kwamba nikiona Yesu Kristo, Yesu akijifunua kwangu ni Mungu amejifunua. Yesu akijifunua kwangu ni Mungu amejifunua. Mungu anatenda kazi zake kupitia Kristo. Yeah. Unamtafuta Mungu, Mungu atajifunua kwako kupitia mwanaye ambaye amemchagua na akamteua awe mpatanishi kwa ajili ya dhambi zako. Na ni Yesu Kristo, sio mtu mwingine. Ni Yesu. Yesu. Yesu ni neema wapendwa. Yesu ni wokovu, na unatafuta wokovu. Ama uko ndani ya wokovu, haijalishi. Haijalishi. Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote ulimwenguni. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye. Bila yeye hakuna chochote kilichokuwa ama kinachoweza kuwa. Pasipo Kristo hakuna uumbaji. Bila Yesu Kristo unafaa utambue hakuna chochote. Yesu ndiye vyote ndani ya vyote. Na huo ndio ukuu wa Yesu Kristo ambao unafaa uone na uamini. Soma hiyo hiyo Wakolosai 1 mstari wa 16 hadi 17.
Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa. Kwake yeye vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala.
Wewe leta kalamu.
Vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote, na katika yeye vitu vyote vinashikamana pamoja.
Haleluya.
Amina.
Huo ndio ukuu wa Yesu Kristo. Moses, huo ndio ukuu wa Yesu Kristo. Unafaa uone ukuu wa mtu ambaye Mungu alimtoa kama mpatanishi kwa ajili ya dhambi zako. Unafaa uone huo ukuu wa Kristo. Yaani uone thamani ya huyu mpendwa ambaye ni Yesu Kristo. Unafaa uone huo ukuu wa mwana wa Mungu ambaye alitolewa kama kafara kwa ajili ya dhambi zako, ambaye alitolewa kama sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi zako na zangu na za ulimwengu wote. Maandiko yanasema kwake yeye ambaye ni Yesu Kristo vitu vyote vilivyoko mbinguni na juu ya nchi viliumbwa. Yaani vitu vyote vyenye unaweza ukatafakari kwamba viko mbinguni na vyote ambavyo unaviona hapa duniani ni ukuu wa Yesu Kristo. Hizo vitu vyote vimefanyika kupitia Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi wa dhambi zako. Ukumbuke hilo. Ambaye ndiye mpatanishi wa dhambi zako Lydia. Yesu Kristo ndiye mkuu zaidi. Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, viwe ni viti vya enzi au falme au wenye mamlaka au watawala, vitu vyote viliumbwa na yeye na kwa ajili yake. Huyu ndiye Kristo ambaye ndiye mpatanishi wa dhambi zako Lydia. Ndiye Yesu Kristo ambaye ndiye mpatanishi wa dhambi zangu na zako Moses. Yeah. Yaani, ona huu ukuu wa Yesu Kristo, alafu sasa uangalie upuuzaji wako. Unastahili kweli uweke imani kwa kazi ambayo Yesu aliifanya.
Mpendo, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Yesu alikufa kwa sababu ya wenye dhambi, si kwa sababu ya wenye haki. Kwa hivyo tunafaa tuone huu ukuu wa Yesu Kristo. Maandiko yanaweka ukuu wa Yesu wazi. Ndio maana wakati unachukulia Yesu rahisi rahisi, yani unakuwa mpumbavu sana. Wakati unachukulia damu ya Yesu kitu rahisi, unafanya makosa makubwa sana. Wakati unachukulia mwili ambao ulikupatanisha kitu rahisi, unafanya upuuzaji sana. Yeye alikuwepo kabla ya vitu vyote. Yaani hakuna kitu hata kimoja hivi kinaonekana, hata chenye hakionekani kiko kwa sababu kiko kama Kristo hayuko. Yesu ndiye mkuu zaidi. Alikuwa kabla ya vyote. Yesu alikuwa kabla ya malaika ambao ni mamilioni na milioni wako mbinguni. Wote wamefanywa kupitia yeye, wameumbwa kupitia yeye. Biblia ikisema vitu vyote inamaanisha hata shetani ameumbwa kupitia Kristo. Yaani vitu vyote. Yaani ona ukuu wa Yesu Kristo. Hatustahili tuendelee kuwa katika kutokuamini. Hatustahili tuendelee kuwa katika hali ya upuuzaji. Mpatanishi wetu ni mtu wa thamani zaidi. Alikuwepo kabla ya vitu vyote, na katika yeye sasa vitu vyote vinashikamana pamoja. Yeah. Katika yeye mimi na wewe na vitu vyote hata vilivyo mbinguni tunashikamana pamoja kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Teremka usome 19 hadi 20. Hiyo hiyo Wakolosai 1:19 hadi 20.
Kolosai 1:19-20. Kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu apewe sifa. Huo ndo ukuu wa Kristo. Mungu anazungumza, anasema ilimpendeza kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake. Utimilifu wote ukae ndani ya Kristo, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha. Mimi na wewe tukiwa ndani sasa. Mimi na wewe Lydia na Moses, Winifrida, Abraham na wapendwa wote ambao wako Mbeya. Na kwa njia yake Yesu Kristo Mungu aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe. Mungu aweze kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake yeye mwenyewe. Viwe ni vitu vilivyo duniani, sisi wanadamu ambao tuko duniani, na vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Hivyo ndo Yesu Kristo alivyo mkuu. Mungu anapenda mwanadamu. Mungu anapenda mwanadamu. Na ndio maana alimtoa mtoto ambaye ni mmoja tu aje afe kwa ajili ya mwanadamu. Lakini katika moyo wa mwanadamu hakuna nafasi ya neno la Mungu. Wanadamu ni wapuuzaji. Wanadamu hatuoni ukuu wa Kristo. Wanadamu hatuoni upendo wa Mungu. Na haistahili iwe hivyo. Haistahili. Haistahili. Tunafanya makosa. Tunafanya makosa. Tunafanya makosa sana. Tunastahili turekebishe. Unastahili urekebishe. Kama umekuwa na upuuzaji, uwe ndani ya Kristo ama uwe nje ya Kristo, unastahili urekebishe na utubu tafadhali. Na ugeuke na utoke hapo kabisa.
Kwa damu ya Kristo Mungu alifanya amani. Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, Mungu alipatanisha vitu vyote na akafanya amani, na ikampendeza Mungu. Wakolosai 1:21 hadi 22.
Hapo kwanza mlikuwa mmetengwa na Mungu na mlikuwa adui katika nia zenu kwa sababu ya mwenendo wenu mibaya, kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. Lakini sasa Mungu amewapatanisha nyinyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu, bila dosari wala lawama.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndo injili ya Kristo inasema, hivyo ndo neno la Kristo linasema. Hapo kwanza Moses ulikuwa umetengana na Mungu kwa sababu ulikuwa umetengana na Mungu na ulikuwa adui ya Mungu kwa sababu ya nia zako, mawazo yako mabaya, mawazo ya kufikiria nikafanye hili, kufikiria nikafanye hili, mambo ambayo yako kinyume na Mungu yalitufanya tuwe adui za Mungu. Hivyo ndo maandiko yanaweka wazi. Mienendo yetu mibaya, mienendo yako Lydia, Winfrida, wapendwa wote ambao mko Mbeya, mienendo yenu mibaya iliwafanya mtengane na Mungu, muwe adui wa Mungu. Lakini ukiangalia mstari wa 22, Mungu anarudi anasema namna gani? Lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti. Hivyo ndio Mungu anasema. Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti. Yaani kwa mauti ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwa mauti ya Yesu Kristo pale msalabani inakuwa ni upatanisho kwangu na kwako. Inakuwa ni upatanisho. Yesu akiutoa uhai wake. Wakati Yesu anamwambia Mungu, Mungu Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yangu. Hiyo kuitoa tu roho yake, hiyo mauti ambayo Kristo anakufa sasa inakuwa ni uzima kwangu, inakuwa ni uzima kwako, inakuwa ni upatanisho kwako. Tunafaa tuone jinsi gani Mungu ambavyo alitudhamini. Unafaa uone ni jinsi gani Mungu alikuthamini akamleta Kristo ili afe msalabani, mauti yake iwe uzima kwako na kwangu, ili atuweke mbele za Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama yoyote. Na ndio maana unaona mtu yote ambaye ameamini kazi ya msalaba hana mawaa. Mtu yote ambaye alipata toba ya kweli na akapata huzuni ya kimungu na akaamini kazi ya msalaba, haya yote yakiwa ni baada ya kuona uovu wake, huyo mtu anakaa maisha masafi akitambua mahali ambapo Kristo amemtoa, na hawezi akatamani arudi pale tena, maana lilikuwa ni shimo la mauti, na Kristo kwa rehema na neema amemtoa pale. Tusiendelee katika upuuzaji wa pendo. Tuone ukuu wa Kristo na tuone upendo wa Mungu. Mungu ni wa upendo kwa wanadamu, na Mungu pia ni wa hasira kwa ajili ya wale ambao hawataki kugeuka, wale ambao wanasikia injili na bado wanaendelea na dhambi za upuuzaji. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake ni wa 3.
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili katika tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo
Kutoka
kutoka kwa wafu.
Amen. Hivyo ndo maandiko yanasema, haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa rehema zake kuu ametuzaa sisi mara ya pili kwa tumaini lenye uzima kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Mauti ya Kristo ni uzima kwako. Kufa kwa Kristo, kuzikwa na kufufuka ni wokovu kwa mwanadamu, ni wokovu kwako Lydia, kwa Moses, kwa Winifrida, kwangu na kwa kila mmoja ambaye anaamini. Kwa hivyo kama hautaamini kazi ya msalaba, ina maana Yesu hakufaidi chochote. Itabaki kwa mdomo tu kuimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, lakini haikufaidi chochote. Ukifa unaingia jehanamu. Unafaa uelewe. Unafaa uelewe. Yesu Kristo anatuzaa mara ya pili kupitia mauti yake msalabani na kufufuka kwake. Yeah, hivyo ndo maandiko yanasema. Kwa kufufuka kwake tunapata uzima wa milele. Kwa hivyo ina maana kwa kusulubiwa kwa Kristo alitufanyia upatanisho. Kwa kusulubiwa kwake, kufa na kuzikwa na kufufuka, alifanyia wanadamu wote upatanisho. Na kwa damu ambayo ilimwagika kutoka kwa huo mwili wa Kristo, wanadamu wakatakaswa, wakahesabiwa haki na wakawa na tumaini katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, tunafaa tuamini. Tuamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Kristo ni uzima kwetu. Tusiendelee katika hali ya kutokuamini. Tusiendelee tafadhali. Tuwe watu wa kupambanua. Muda ni mchache, Yesu ako karibu kurudi. Akirudi leo atakupata katika hali ya aina gani? Hali ya kutokuamini? Haifai iwe hivyo Lydia, haifai iwe hivyo Moses, na kila mmoja ambaye anasikia hii sauti. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 1 hiyo hiyo mstari wa 18 hadi 19.
Ya waraka wa kwanza wa Petro 1:18 19.
Ndiyo.
Kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka mwenendo wenu usiofaa, ambao mlirithi kutoka kwa baba zenu, si kwa vitu viharibikiavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, yule mwanakondoo asiye na dosari wala doa.
Yeah. Amen. Yesu alitukomboa. Yesu alitukomboa. Yesu alikukomboa Moses, Yesu alikomboa Lydia. Si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali ni kwa damu ya thamani, damu ambayo ni ya thamani zaidi kushinda vitu vyote. Yesu hakutununua kutoka kwenye utumwa wa dhambi kwa fedha na dhahabu. Hapana. Alitununua kutoka utumwa wa dhambi kwa damu yake mwenyewe. Alitufanyia upatanisho kwa mwili na damu yake mwenyewe, akatuosha, akatutakasa, akatuhesabia haki kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Yeah. Si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu. Unafaa utambue hilo. Haukukombolewa kutoka utumwa wa dhambi kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu. Hapana. Ama diamond, hapana. Ulikombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, yule mwana kondoo asiye na dosari wala ndoa. Yesu Kristo katika kinywa chake hapakupatikana hila. Hata alipotusiwa na waliokuwa wanamsulubisha, waliokuwa wanamtesa, Hakuregesha matusi. Hakuregesha matusi. Katika kinywa cha Yesu Kristo hila haikupatikana. Yesu alikuwa msafi, alikuwa mtakatifu. Dhambi zako tu peke yake ndo dhambi ambazo Yesu alionja. Dhambi zangu zilifanya yeye afanyike dhambi. Maisha yangu machafu, maisha yako machafu yalifanya Kristo afanyike dhambi ili mimi na wewe tufanyike haki. Kwa hivyo yeye hakuwa na dosari wala ndoa. Alikuwa msafi, alitununua kwa damu ya thamani, damu yake Yesu Kristo. Kwa hivyo linafaa lifanyike imani katika moyo wako na moyo wa kila mmoja. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu apigwe mijeledi damu imwagike? Kwa nini Yesu hawekelewe taji la miiba damu imwagike? Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hawezi akapata ondoleo la dhambi pasipo na damu. Na Mungu alikuwa anahitaji damu ya ambayo ni safi, damu ya dhabihu ambayo ni safi, dhabihu ambayo ni kamilifu, dhabihu ambayo haina mawaa. Na akamchagua Kristo hawe katika ile nafasi ambayo nilistahili mimi na wewe tuwe pale. Hiyo ndo sababu Yesu alipigwa damu imwagike ili dhambi zako ziondolewe. Waebrania 9:22.
Waebrania 9:22. Kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
Yeah. Bila umwagikaji wa damu hapana msamaha wa dhambi. Ndiyo maana hata katika lile agano la kwanza, agano la kale, Harun alikuwa anatumia damu ya wanambuzi na wanakondoo. Kwa nini? Pasipo na umwagikaji wa damu, dhambi haiwezi ikaondolewa. Na ili dhambi za mwanadamu ziondolewe mara moja na iliyo kamilifu, Mungu alihitaji sadaka kama dhabihu ambayo ni takatifu na safi. Yesu akatoka katika kifua cha Mungu, akaja ulimwenguni, akavaa mwili kama wa Moses na kama wako na kama wangu, ili akabiliane na dhambi, ili aangamize dhambi, aangamize kazi za Ibilisi, ili dhambi isamehewe kupitia damu yake. Alifanyika dhabihu ya upatanisho. Unafaa uamini hilo na uelewe hilo. Mathayo 26:28.
Mathayo 26:20.
Yesu anazidi kuweka wazi kwamba damu yake ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wengi.
Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ya hivyo ndo Kristo anasema kwa kinywa chake, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lydia, damu ya Yesu ilimwagika ili dhambi zako ziondolewe. Unaamini hilo? Yeah, unafaa uamini hilo Lydia. Moses, unafaa uamini hilo. Damu ya Yesu ilimwagika ili dhambi zako zioshwe, Moses. Ili dhambi zangu zioshwe. Damu ya Yesu haikumwagika niendelee kuchezea dhambi. Ilimwagika initoe katika utumwa wa dhambi. Waefeso 1 mstari wake wa 4 hadi 5.
Waefeso 1:4 hadi 5.
Waefeso 1:4 hadi 5 ndio.
Kwa maana alituchagua katika yeye kabla Ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake kwa pendo. Alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema, kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumba ulimwengu ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Ya, Mungu alituchagua. Alituchagua. Alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu. Unafaa uamini hilo. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Lydia, Mungu alikuchagua. Moses, Mungu alikuchagua. Inafaa ifanyike imani katika moyo wako na uache kusuasua katika kutokuamini, mpendwa. Unafaa uamini hilo. Mungu alikuchagua kabla ya kuumbwa ulimwengu ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake. Nini kinatufanya tuwe watakatifu na bila lawama mbele za Mungu? Ni dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Yeye hauwezi ukasimama mbele za Mungu kwa haki yako. Hauna haki. Hauna haki. Sina haki. Ni dhabihu moja tu ambayo Mungu aliitoa, Yesu Kristo, ambaye ndiye dhabihu ya upatanisho, na kwa damu yake pia tunatakaswa, tunahesabiwa haki. Hivyo tu peke yake ndio tunaweza kusimama mbele za Mungu. Kwa pendo, kwa upendo. Yeah, kwa upendo alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa furaha yake na kwa mapenzi yake mwenyewe. Yeah. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 3, inatuambia Yesu ametuzaa mara ya pili kupitia mauti yake. Hivyo hivyo ndo Waefeso 1:5 inasema yes, Mungu alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Yeah, kupitia mauti ya Kristo Mungu alituchagua tuwe wanawe. Yaani tulizaliwa mara ya pili kupitia mauti ya Kristo. Mungu alituchagua tuwe wanawe. Na unafaa uamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale ambao wamechaguliwa. Lydia uamini, Moses uamini hilo. Wewe ni mmoja kati ya wale ambao walichaguliwa. Na utoke katika kutokuamini, utoke katika hali ya wasiwasi na mashaka katika moyo wako. Amini kile ambacho Yesu alifanya. Amini kile ambacho Mungu anakuzungumzia wakati ananena mahali hapa. Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3. Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kama vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Ya hivyo ndo maandiko yanasema sheria ilikuwa dhaifu katika mwili, haingeweza kutufikisha kwa Mungu. Hatungeweza kuhesabiwa haki kwa sheria. Haki, mwanadamu anahesabiwa haki kwa njia ya imani, kwa kuamini kile ambacho Yesu alifanya. Na Mungu alimleta Yesu Kristo, alimleta Kristo na akachukua dhambi zako na akachukua dhambi zangu na za ulimwengu wote, na zikawekwa katika huo mwili wa Yesu Kristo, mwili ambao unatufanyia upatanisho. Dhambi zetu ziliwekwa pale. Na baada ya hizo dhambi zako Lydia na Moses na Winifrida na kila mmoja, mimi na hata Griffin na kila mmoja, hata Hana, hata Samkaja, dhambi zetu na za ulimwengu wote na kila mmoja ambaye anasikia hii sauti, dhambi zako zote zitafakari tu zile umezifanya tangu ulipojua jema na baya. Dhambi zote Mungu alizichukua na akaziweka katika mwili wa Kristo.
Mara moja. Na baada ya kuziweka alizihukumu. Uzinzi ukahukumiwa pale, ulevi ukahukumiwa pale, uasherati ukahukumiwa pale, uovu, udanganyifu, husuda, fitina zote zikahukumiwa pale. Kusudi ni moja tu, ili mwanadamu ahesabiwe haki. Dhambi zetu zote baada ya kuhukumiwa katika mwili wa Kristo, kila dhambi Mungu alihukumu. Kudanganya ukahukumiwa. Dhambi yote ambayo unaamini uliifanya, unafaa katika moyo wako ifanyike imani kwamba Mungu aliichukua na akaiweka kwa Yesu Kristo na akaihukumu. Na baada ya kuihukumu, Yesu alisulubiwa ili kwa mauti yake tupate uzima wa milele. Bwana Yesu apokee sifa. Hivyo ndo iko. Haufai uendelee kukaa katika kutokuamini. Haistahili uendelee kukaa katika kutokuamini, rafiki yangu. Yeah, maandiko yako wazi. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenye mwili, mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu, mwenye mwili ulio wa dhambi na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili wa Kristo. Dhambi zako zote na zangu zilihukumiwa pale. Mbona unaendelea kukaa katika utumwa wa dhambi? Mbona unaendelea kukaa katika kutokuamini? Lydia, kuwa makini. Usiendelee kukaa katika kutokuamini. Usikae katika kutokuamini, mpendwa. Kutokuamini kutakupeleka jehanamu. Ufunuo 21 mstari wa 8. Wasioamini mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio injili ambayo unastahili usikie. Sio ile injili ambayo unataka kusikia. Hatuhubiri chenye unataka usikie, ni chenye unastahili usikie. Ulimwengu umeharibika kwa sababu watumishi wanahubiri kile ambacho washirika wanataka kusikia. Hawahubiri kile wanastahili wasikie. Na sababu ya watumishi kuhubiri chenye washirika wanataka kusikia ni kwa sababu wameongozwa na matumbo zao. Yeah, hivyo ndo Wafilipi 3 mstari wa 19 inasema Mungu wao ni tumbo zao. Hawahubiri injili kwa ajili ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo aliye juu mbinguni katika kiti chake cha enzi. Hapana, Mungu wao ni tumbo zao. Wanajua vizuri nikihubiri ukweli, nikikemea uzinzi na uasherati, Moses hatatoa sadaka, Lydia hatatoa sadaka. Hiyo sio hapa. Hapa ni usikize ukweli ambao Mungu ananena, ukuadhiri, ugeuke, uamini kazi ya msalaba. Yeah. Wajua naweza kuwa nahuzunika kwa ajili ya hali yenu na mkawa mhuzuniki kwa ajili ya hali yenu wenyewe. Na ikawa chenye ninafanya tu ni nafanya kazi bure. Naweza kuwa na kuombea, lakini wewe mwenyewe labda hata hauna nafasi ya kuomba kwa ajili ya nafsi yako. Na pia angalia wakati unakuja mbele za Mungu, unakuja kama mwenye dhambi ama unakuja kama mwenye haki. Maana kama unakuja kama mwenye haki na wewe hujaamini kazi ya msalaba, wewe ni mpuuzaji, uko na unafiki ndani. Kuja kama mwana wa Ibilisi ambaye anataka rehema na neema kutoka kwa Kristo. Angalia maombi yako, unakuja mbele za Mungu katika njia ya aina gani? Pili, una tarajio la kukutana na Kristo ambaye unamtafuta? Usiwe na ile mazoea ya leo kesho, kesho kutwa niko na nafasi. Hapana, isiwe hivyo. Ukija mbele za Mungu, njoo mbele za Mungu kama hauna nafasi nyingine ya kuishi. Njoo kama hauna nafasi nyingine ya kuishi. Umauti unaweza ukakupata ghafla. Umauti unaweza ukakupata ghafla. Albert Ojwang wakati anatolewa Homa Bay aletwe Nairobi, hakuwa anajua kama anakuja kukufa. Hakuwa anajua. Alikuwa na matumaini ya kurudi nyumbani Homa Bay na aendelee kufundisha wanafunzi. Kwa hivyo tunafaa Watu wa kupambanua na watu wa kujua ni nini ambacho Mungu anahitaji kutoka kwangu. Isaya 52 mstari wa 14.
Isaya 52 mstari wake wa 14.
Ndio.
Kama walivyokuwa wengi walioshangazwa naye, kwani uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu.
Uliwahi jiuliza kwa nini hao watu walikuwa wanashangazwa? Kwa nini hao watu walikuwa wanashangazwa na Kristo? Kwa nini walikuwa wanashangazwa na Kristo? Kwa sababu ya kile kipigo alikuwa ameangushiwa na askari wa Kirumi, ambapo ni Mungu alikuwa anafanya kazi ndani ya wale askari. Ni Mungu alikuwa anamhukumu Kristo kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Maandiko yanasema uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. Hii yote inafanyika ili Yesu akufanyie upatanisho. Lydia, Winifrida na wapendwa wote ambao mko Mbeya na yeyote ambaye anasikia hii sauti, uso wa Yesu Kristo ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu mwingine yeyote, na umbo lake kuharibiwa zaidi ya mfano wa mwanadamu. Yote ni kwa sababu moja tu, akupatanishe na Mungu ukiwa mtakatifu bila dosari wala lawama. Yote hii ilikuwa inafanyika ili Yesu akupatanishe na Mungu. Yesu alikuwa anachumbuliwa wakitafuta damu, ili damu imwangike, ili damu imwagike upate ondoleo la dhambi. Pasipo umwagikaji wa damu hakuna msamaha wa dhambi. Kwa hivyo wakati Yesu anateswa, wakati Yesu anagongelewa misumari, wakati anapigwa mijeledi, wanatafuta damu, na wakiwa wanatafuta damu, Mungu anazidi kuhukumu dhambi zako katika huo mwili wa Kristo. Yesu alipata kipigo ambacho hakuna mwanadamu aliwahi kipata, ili afanye upatanisho kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu na dhambi za ulimwengu wote. Yohana, tuangalie Injili ya Yohana 6:48 hadi 51. Yohana Mtakatifu 6:48 hadi 51.
Mimi ni mkate wa uzima. Baba zenu walikula mana jangwani, lakini wakafa. Lakini hapa kuna mkate utokao mbinguni, ambao mtu yeyote akiula hatakufa. Mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni. Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele. Mkate huu ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Yesu anasema mimi ni mkate wa uzima. Mimi ni mkate wa uzima. Baba zenu walikula mana jangwani lakini wakafa. Lakini hapa kuna mkate utokao mbinguni ambao mtu yeyote akiula hatakufa. Mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni. Mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele. Mkate huu ni mwili wangu ambao ninautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mkate ambao Yesu hapa anazungumzia ni mwili wake. Wakati Yesu anawaambia Wayahudi kwamba mimi ni mkate wa uzima, anazungumzia mkate ambao ni mwili wake ambao anautoa kwa ajili ya ulimwengu. Anautoa mwili wake Dhambi za wanadamu wote ziwekwe katika ule mwili wake, apatanishe ulimwengu na Mungu. Tunaelewana? Yesu anautoa mwili wake, uzinzi na uasherati wako, ulevi, usengenyaji, tamaa mbaya zako zote zile ambazo zilizofanya dhambi ziwekwe katika huo mwili. Halafu zikiekelewa pale, Mungu anazihukumu. Na kupitia hii kuhukumu hizi dhambi ndio upatanisho sasa unafanyika. Ndio upatanisho wa ulimwengu, ndio upatanisho wa wakati Mungu anasema ulimwengu, ana refer to people ama wanadamu. Mungu akisema ulimwengu anamaanisha wanadamu. Maana pasipo wanadamu hapana ulimwengu. Wanadamu ni mimi na wewe. Ulimwengu ni mimi na wewe. Yeah. Wakati Yohana anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anamaanisha dhambi ya mwanadamu. Kwa hivyo hapa Yesu wakati anasema mwili wake ni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, huu mwili wa Kristo ndo ulifanya upatanisho. Tunafaa tuelewane vizuri sana. Mimi ndimi mkate wa uzima. Hivyo ndo Yesu anasema. Yeah, mwili wa Kristo ukiamini kile ambacho kilifanyika, kile ambacho Mungu alikifanya kupitia huu mwili wa Kristo, ukikiamini unapata uzima wa milele. Unapata uzima wa milele. Kula mwili wa Kristo na kunywa damu yake ni kuamini kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Hiyo ndio kula mwili na damu ya Kristo. Tutasonga mbele. Tutaangalia kitabu cha Yohana, hiyo hiyo Yohana 6:53 hadi 54. Nitasoma mwenyewe. 53 hadi 54. Kitabu cha Yohana 6:53 hadi 54. Hivyo Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hanao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hivyo ndo Yesu anasema. Hivyo ndo maandiko matakatifu yanasema. Yesu anawaambia Wayahudi na anakuambia wewe pia mtu wa mataifa. Anasema usipoula mwili wa mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ni Yesu Kristo, na kuinywa damu yake hauna uzima wa milele ndani yake. Ya, ni kweli. Usipoamini mwili na damu ya Kristo hauna uzima wa milele ndani yako. Yeyote anayeamini kazi ya msalaba, yeyote anayeamini mwili na damu ya Kristo kwamba kwa mwili wa Kristo nilifanywa upatanisho na kwa damu ya Yesu Kristo nilitakaswa, nilioshwa, nilihesabiwa haki. Huyu ambaye anaamini hili ndiye ana uzima wa milele. Yule ambaye haamini hana uzima wa milele. Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Yeah, tuwe makini. Yeyote anaye kula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu yake hana uzima wa milele. Hivyo ndio Yesu anasema. Yeyote ambaye anaamini, yeyote ambaye anaamini kile ambacho Kristo alikifanya, yeyote ambaye anaamini kwamba mwili wa Yesu ulitolewa kwa ajili ya upatanisho na damu yake ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, huyu mtu ana uzima milele ndani yake, na Yesu Kristo akija atamfufua siku ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Tuangalie mstari wa 55 hadi 56. Hiyo hiyo Yohana 6:55 56.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Yeyote alaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu, nami nitakaa ndani yake.
Haleluya. Hivyo ndio Injili inasema. Yesu anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Huu mwili usisahau, ni mwili ambao unakufanyia upatanisho. Ni mwili ambao unaifanyia upatanisho. Ni mwili ambao Mungu amewekelea dhambi zangu juu yake na akazihukumu. Anazihukumu akiendelea bado kutafuta damu Imwagike kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu anasema mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Na hiyo haina tashwishi, hiyo haina shaka. Yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakaa ndani yangu nami nitakaa ndani yake. Yeah. Yeyote anayeamini kwamba mwili wa Kristo ulitolewa kwa ajili ya upatanisho kwa sababu ya dhambi zake, na yeyote ambaye anaamini kwamba damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake, atakaa ndani ya Kristo milele na Kristo atakaa ndani yake milele na milele. Na ndio maana huwa inanishangaza wakati napita kwa makanisa zingine nasikia mtu anasema mtu ameshukiwa na Roho Mtakatifu. Anashuka akitoka wapi wakati uliamini kazi ya msalaba? Maandiko anasema Roho wa Kristo anakaa ndani yako. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 27, Roho wa Kristo ukiamini tu kazi ya msalaba anaishi ndani yako. Huwa anakushukia tena akitoka wapi? Hayo ni mafundisho ya mashetani. Hayo ni mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo. Wakati tu umeamini kazi ya msalaba, Roho wa Kristo huwa anakaa ndani yako. Kusema acha tualike Roho wa Kristo, unamwalika, alikuwa ametoka ndani yako akaenda wapi? Inamaanisha kuna wakati Kristo anatoka ndani yako anaenda, unabaki na shetani basi. Unabaki bila Kristo ndani yako. Kwa hivyo hili linajaribu pia kukufungua macho. Ujihadhari sana mafundisho mengine asije akaweka chachu ndani yako na akasababisha usipokee imani. Wakati umeamini kazi ya msalaba, Moses na Lydia, Kristo anaishi ndani yako na anaishi ndani yako milele. Bora tu unakaa katika hali ya utakaso. Unakaa katika hali ya utakaso, katika usafi wa moyo, katika usafi wa nafsi na katika usafi wa mwili. Ya, unakaa katika hali ya utakatifu. Kristo anakaa ndani yako. Tuangalie 57, hiyo hiyo Yohana 6:57.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, na kama nami ninavyoishi kwa sababu ya Baba, hivyo anilaye mimi ataishi kwa sababu yangu.
Yeah. Yeyote anayehula mwili wa Kristo kwa njia ya imani, kwa kuamini kupitia huo mwili alipata upatanisho, hataishi kwa sababu ya Kristo. Hataishi kwa ajili ya haki yake, hataishi kwa ajili ya haki ya Kristo. Hataishi kwa ajili ya haki ya Kristo. Ndio maana Paulo anasema katika Wagalatia 2 mstari wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo aliyenifia msalabani anaishi. Siishi tena kwa ajili yangu, naishi kwa ajili ya Kristo. Ya, kwa hivyo mtu yote ambaye ameamini kazi ya msalaba, mtu yote ambaye ameamini kile ambacho Yesu alikifanya kwa ajili yake, haishi tena kwa ajili yake, haishi tena kufurahisha mwili wake. Ndio maana ya kuwa mtumwa wa haki. Hautaishi tena kwa ajili yako, unaishi tena kuwa mtumwa wa Kristo, unaishi tena kwa ajili ya Kristo. Hautaishi tena kama mtu wa mataifa, mtu wa ulimwengu. Utaishi kuwa mtumwa wa Kristo, mtumwa wa amri za Kristo. Tuko pamoja kwa hilo? Tusonge mbele. Yohana 10 mstari wa 18.
Yohana 10:18.
Ndiyo.
Hakuna mtu
aniondoleaye.
Hakuna mtu aniondoleaye uhai wangu, bali ninautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu, na pia ninao uwezo wa kuutwaa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Jambo lingine ambalo unafaa ulifahamu ni hili Ambalo Kristo analizungumza mahali hapa. Anasema hakuna mtu anamuondolea uhai wake. Hiyo ina maana Yesu alazimishwi afe msalabani afanyie mwanadamu upatanisho. Analifanya lile kwa hiari, kwa sababu anakupenda na ananipenda. Ndio maana anajitoa wakfu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Halazimishwi. Hajalazimishwa na Mungu Baba, hapana. Anasema hakuna mtu aniondolea uhai wangu, bali ninautoa kwa hiari yangu mwenyewe. Yeah. Anautoa kwa hiari. Na kama anafanya kwa hiari inamaanisha anapenda, anapendezwa na lile jambo. Mtu kama anafanya jambo kwa hiari bila kulazimisha inamaanisha lile jambo linampendeza. Yeah, halazimishwi. Yesu halazimishwi akufe msalabani Lydia kwa sababu yako. Anakufa kwa sababu anakupenda, akutoe katika utumwa wa dhambi, akupatanishe na Mungu. Sasa anasema, anaendelea kuongea Yesu anasema ninao uwezo wa kutoa uhai wangu na pia ninao uwezo wa kuutoa tena. Amri hii nimepewa na Baba yangu. Na ndio maana kaburi alikuwa na uwezo wa kumshikilia Kristo. Kwa nini? Alikuwa na uwezo wa kutoa uhai wake msalabani na alikuwa na uwezo wa kuutoa tena urejeshe. Ndio maana kaburi lilishindwa na kumzuia. Kwa hivyo unafaa ujue yule ambaye unamtafuta ni mtu mwenye mamlaka. Ni mtu ambaye ana mamlaka ambayo ameyapewa na Mungu. Na ukiamini kazi yake, ukiamini alichokifanya msalabani, unakaa maisha ambayo hayana mashaka, hayana wasiwasi. Maisha matakatifu, maisha masafi tu. Tusonge mbele. Tuangalie Isaya 53 mstari wa 5.
Isaya 53 mstari wa 5.
Ndio.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
Ya. Hivyo ndo maandiko ananiambia na anakuambia. Yesu alitobolewa. Alitobolewa ubavu wake kwa sababu ya dhambi zako Lydia na Moses, na Winifrida na Griffin na Morris na Hannah, Sam na kila mmoja katika ulimwengu. Alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu. Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona. Yeah. Kwa majeraha ya Kristo damu ilimwagika, ikatuosha, ikatutakasa, ikatusafisha, ikatuhesabia haki. Kwa huo mwili wa Kristo ambao majeraha yalikuwa yanawekwa wakati Mungu anahukumu dhambi zetu katika mwili wake, halitufanyia upatanisho. Kwa hivyo tunafaa tuone haya ambayo Mungu anataka tuone. Tusiendelee kukaa katika hali ya kutokuamini. Isaya 53 mstari wa 10.
Isaya 53:10. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchubua na kumsababisha ateseke. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia, ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Hivyo ndo maandiko yanasema yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kumchumbua na kumsababisha ateseke. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kumchumbua na kumsababisha ateseke. Kwa nini hayo ni mapenzi ya Mungu? Maana Mungu anajua vizuri bila kumchumbua Kristo damu imwagike, hao wanadamu wote ulimwengu hautapata msamaha wa dhambi. Kwa hivyo ni mpaka Yesu achumbuliwe, mwili wake uharibiwe hata zaidi ya mwanadamu yoyote, Ili ulimwengu upate msamaha wa dhambi, damu imwagike, na kwa huu mwili wake bado ulimwengu upatanishwe. Kwa hivyo akatolewa kama sadaka ya hatia. Yesu akatolewa kama sadaka ama dhabihu kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Alitolewa kama sadaka ya hatia, sadaka ya upatanisho. Yesu alifanyika kafara kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Tuangalie Yohana 1:29.
29.
Ya Yohana 1 mstari wake wa 29.
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
Ya Yohana anamuona Yesu akimjia. Yohana anawaambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya Lydia, haichukuae dhambi ya Moses, haichukuae dhambi ya Winifrida. Ya Yesu ndiye mwana kondoo ambaye Mungu amemtoa kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako na dhambi za ulimwengu wote. Tazama, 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 tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya Lydia. Tazama mwana kondoo wa Mungu haichukuae dhambi ya Moses. Huyu ndiye aliyetolewa kama dhabihu ya upatanisho. Huyu ndiye aliyetolewa kama sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Unafaa uamini hili mpendwa. Unafaa uamini hili. Amini hili. Waebrania 9:12.
Ibrania 9 mstari wake ni wa 12. 12.
Ya Waebrania 9:12.
Hakuingia kwa njia ya damu ya mbuzi na ya ndama, lakini aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa damu yake mwenyewe, akisha kupata ukombozi wa milele.
Hivyo ndo Mungu anasema. Maandiko anatuambia Yesu Kristo hakuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya wanambuzi ama wanakondoo ama wanadama. Aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja tu kwa damu yake mwenyewe, akiisha kupata ukombozi wa milele. Ukombozi ni kwa ajili yako, akiisha kukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi kwa damu yake milele na milele. Pia kwa damu yake mwenyewe. Mungu alitaka sadaka ambayo ilikuwa safi na takatifu. Hakuhitaji sadaka ya mwanadamu, ya mwanakondoo ama ya mwanambuzi. Alihitaji sadaka ambayo ni Yesu Kristo. Alihitaji dhabihu ambayo ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo akajitoa kama dhabihu, akafanya ukombozi kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote kwa mara moja na ya mwisho, milele na milele. Milele na milele. Ukisikia milele na milele inamaanisha hakuna sadaka tena kwa ajili ya dhambi. Hakuna sadaka tena kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi ulifanyika mara moja na ya mwisho. Si zile saa hii tuko zile zama za Haruni, sadaka za mwaka baada ya mwaka baada ya mwaka. Mungu hataki haya mambo. Akaleta Kristo kwa damu yake mwenyewe, akafanya ukombozi kwa ulimwengu wote. Yule ambaye ataamini, hakika hakika atahesabiwa haki milele na milele, kama ataendelea kukaa katika utakaso.
Kwa hivyo ni tuamini kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Ni uamini kile ambacho mkombozi alikifanya msalabani. Na huyo mkombozi sio mwingine, ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Warumi 9:25-26. Warumi 9:25 hadi 26.
Kama vile Mungu asemavyo katika Hosea, nitawaita watu wangu.
Warumi 9:25 26.
20
5 26.
Warumi 5.
Waibrania 9. Samahani.
Waibrania 9
Ya 25 26.
25, 26. Waibrania 9 25, 26. Wala hakuingia mbinguni ili apate kujitoa mwenyewe mara kwa mara, kama vile kuhani mkuu aingiapo patakatifu pa patakatifu kila mwaka kwa damu ambayo si yake mwenyewe. Ingekuwa hivyo, ingempasa Kristo kuteswa mara nyingi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini sasa ametokea kwa mara moja tu katika mwisho wa nyakati, aiondoe dhambi kwa kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Haya ndo Yesu aliyafanya. Maandiko yanasema hakuingia mbinguni ili apate kujitoa mwenyewe mara kwa mara. Ingekuwa ni hivyo, ingemaanisha kila mwaka Yesu anakuja anasulubiwa, kila mwaka Yesu anakuja anasulubiwa, kila mwaka Yesu anakuja anasulubiwa. Hii ingemuumiza Kristo sana. Maandiko yanasema haikufanyika hivyo kama vile kuhani mkuu Haruni alikuwa anafanya wakati alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kila mwaka kwa damu ambayo sio yake. Haruni alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya mwana kondoo, mwana mbuzi ama mwanadamu. Lakini Yesu aliingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Ukiangalia 26 inasema ingekuwa hivyo, ya ingekuwa ni kama sadaka ambazo Haruni alikuwa anatoa. Sasa Kristo ingekuwa atolewe kama zile sadaka. Inamaanisha Yesu angekuwa anatolewa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Lakini Mungu aliona haiwezi ikawa hivyo. Anasema kama ingekuwa hivyo, ingempasa Kristo kuteswa mara nyingi tangu kuumbwa ulimwengu. Yeah. Ingekuwa ni Yesu kila mwaka hatolewe kama dhabihu kwa ajili ya dhambi zangu na zako. Mwaka ujao tena 2026 hivyo, 2027 hivyo, inamaanisha Yesu angeuawa mara mingi zaidi. Angeuawa mara mingi zaidi tangu misingi ya ulimwengu ilivyowekwa. Lakini ametokea mara moja tu mwisho wa nyakati, aiondoe dhambi kwa kujitoa mwenyewe kuwa dhabihu. Yesu alitokea mara moja, na wakati alitokea mara moja, Mungu akachukua dhambi zote za ulimwengu, hata zile ambazo ulimwengu utakuja kufanya. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu ni Alfa na Omega, anajua mwanzo na anajua mwisho. Alizichukua dhambi zote zile zimefanywa na zile zilifanywa na zile zitakuja kufanywa, zote akaziweka katika mwili wa Kristo na akazihukumu mara moja na ya mwisho, na akamalizana na dhambi. Kilichobaki ni mwanadamu asikie Injili, asikie kile ambacho Yesu alikifanya, asikie kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, na aamini hicho. Haamini hicho. Kwa nini aamini hichi? Kwa kuwa Yesu hawezi akawa kwa generation ya Lydia haja asulubiwe, generation ya Fred haja asulubiwe, haiwezi hiyo. Ni tuamini kile ambacho tuliandikiwa kuhusu Kristo na kile ambacho alikifanya, tuamini hicho tupate uzima wa milele. Ndio maana Yesu alijitoa kama dhabihu kwa ajili ya upatanisho mara moja, akafanya ukombozi kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo hii inafaa ifanyike imani katika moyo wako. Hakuna dhabihu ingine kwa ajili ya dhambi. Hakuna dhabihu ingine, Lydia. Usingojee Yesu aje asulubiwe mbele yako.
Moses, Winifrida. Yesu hatakuja asulubiwe mbele yako ndo uamini. Ni uamini kile ambacho unasikia na kifanyike imani katika moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Yeah, iko hivyo. Waebrania 9 mstari wa 13.
Waebrania 9:13. Damu ya mbuzi na
Soma 13 hadi 15. Samahani.
Waebrania 9:13 mpaka 15. Damu ya mbuzi na ya mafahali na majivu ya mitamba yalivyonyunyiziwa wale waliokuwa najis kwa taratibu za kiibada, vilivyowatakasa hata kuwaondolea uchafu wa nje, basi ni zaidi aje damu ya Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itutakase dhamiri zetu kutokana na matendo yaletao mauti, ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
Haleluya.
Amen.
Yeah, huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye Yesu Kristo. Maandiko yanasema vizuri. Kama damu ya mbuzi na mafahari ambayo kina Haruni walikuwa wanaitumia ilikuwa inawatakasa watu. Ilikuwa inawatakasa. Ni zaidi haje damu ya Yesu Kristo ambaye Mungu amemchagua kwa ajili ya ondoleo la dhambi za ulimwengu wote. Itakuwa bora zaidi namna gani? Itakuwa bora zaidi namna gani damu ya Yesu Kristo? Kama ya mbuzi ilikuwa inaondolea watu dhambi, itakuwa bora zaidi kiasi gani damu ya Yesu Kristo? Itakuwa bora zaidi kiasi gani? Mpendwa, kukaa katika kutokuamini hakika ni upuuzaji wa mwanadamu. Kama watu walikuwa wanaamini damu ya mbuzi, damu ya mwanadamu, damu ya mwana kondoo, walikuwa wanaamini kwamba kwa mwaka mzima dhambi zetu zimesamehewa kwa mwaka mzima. Walikuwa wanaamini. Itakuwaje basi damu ya Yesu Kristo? Itakuwaje basi damu ya Yesu Kristo, mwana kondoo ambaye Mungu amemchagua, ambaye ndiye bora zaidi, ambaye vitu vyote mbinguni na duniani vilifanywa kupitia kwake yeye. Ni bora haje damu yake? Ni bora namna gani? Wapendwa, tusiendelee kukaa katika kutokuamini. Damu hii ndiyo damu ya thamani zaidi. Hakuna damu nyingine itakuja kumwagika. Ilimwagika ni uamini. Ni uamini. Ni tuamini. Ni tuamini wapendwa. Waebrania 9 tukimalizia. Waebrania 9:28.
Waebrania 9:28. Vivyo hivyo Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi, naye atakuja mara ya pili, sio kuchukua dhambi, bali kuwaletea wokovu wale wanaomngojea kwa shauku.
Hivyo ndo Mungu anasema. Kristo alitolewa mara moja tu kuwa dhabihu ili azichukue dhambi za watu wengi, watu wengi. Kongo ya yote, Mishomoroni yote, Mombasa yote, Kenya yote, Afrika yote, ulimwengu wote, watu wengi. Yesu alitolewa ili azichukue dhambi zao. Wakati huo Yesu alikuja kama mwana kondoo akinyenyekea. Lakini sasa Yesu anarudi mara ya pili, anakuja kama mfalme wa wafalme kwa ajili ya kuhukumu. Yesu anarudi kuhukumu sasa na kuwaletea wokovu wale wanaomngojea kwa shauku. Je, akikupata ukiwa hujakombolewa itakuwa namna gani?
Itakuwa namna gani akikupata ukiwa katika hali ya kutokuamini? Wasioamini mahali pao ni jehanamu, katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Yeah, atakuja mara ya pili, sio kuchukua dhambi tena. Dhambi alizichukua wakati alikuja kama mwana kondoo akinyenyekea. Alizichukua dhambi. Mara ya pili anakuja kuwaletea wokovu wanaomgoja kwa shauku. Yeah. Hivyo ndio maandiko yanasema. Kwa hivyo angalia njia zako. Na mwenzako angalie njia zake, na mimi niangalie njia zangu. Tusiendelee katika hali ya upuuzaji. Tuamini. Uinuliwe, utukuzwe Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu. Baba, tunasema asante kwa hii sermon Bwana, kwa hili neno ambalo umelizungumza mahali hapa Bwana. Acha lisiwe neno la kujaa katika fikra na mawazo ya wale ambao wanaenda kusikia Bwana, bali liwe ni neno la kuleta imani Bwana. Ndio kwa wafungue macho wapate kuona kile ambacho umekusudia Bwana waone, na sio kile wanataka kuona Bwana. Mungu, enda ukaoshe uovu wa Lydia, enda ukaoshe dhambi zake zote, enda ukamhesabia haki Bwana kwa mwili na damu ya Kristo Bwana. Enda ukamhesabia haki Winifrida, enda ukamhesabia haki Moses kwa mwili na damu ya Kristo Bwana. Enda ukawape imani Bwana kila mmoja, hata wapendwa wote walio Mbeya Bwana, na wote walio hapa Mombasa Bwana, wote ambao wanaenda kusikia ujumbe Bwana. Mungu, enda ukawatakase, enda ukawasafishe Bwana. Yesu Kristo ulisema ukiinuliwa utawavuta wote wenye mwili waje kwako Bwana. Enda ukapeane imani Bwana. Unasema siku ya wokovu ni sasa hivi. Enda ukaokoe nafsi Bwana. Katika jina lako lililo kuu na safi, wewe Kristo uliye mwombezi wetu, uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen.